Mtazamaji, ni matumaini yangu umzima buheri wa afya. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Wakala wa usajili, ufilisi na udhamini nchini Tanzania RITA umesema hakuna uhusiano wa moja kwa moja unaothibitisha uraia wa mtu kwa kuwa na cheti cha kuzaliwa. Ufafanuzi huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam na meneja masoko na mahusiano wa RITA Bwana Josephat Mpinga, wakati RITA ikieleza mikakati ya kuongeza idadi ya wananchi waliosajiliwa na kupata vyeti vya kuzaliwa nchini Tanzania.
Cheti cha kuzaliwa, sheria inavyosema na sheria za nchi nyingi zinasema hivyo. Cheti cha kuzaliwa kinatolewa kwa mtu yoyote aliyezaliwa katika ardhi ya Tanzania. Sheria yetu inavyosema katika ardhi ya Tanzania bara, mtu yoyote kwa mujibu wa sheria akija baba na mama wa Jerumani hapa wakaingia nchini leo, yule mama alikuwa mjamzito, kesho kutwa yule mama akajifungua mtoto wake, kutokana kwamba amezaliwa katika hospitali yetu ya Aga Khan ambayo ni katika ardhi ya Tanzania bara, yule mtoto atapewa cheti cha kuzaliwa.
Tuendelee na Kurasa. Mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji nchini Tanzania EWURA imesema kuongezeka kwa wawekezaji wa kuchimba mafuta na utafutaji wa gesi nchini Tanzania kutasaidia kupunguza gharama za upatikanaji wa huduma za mtumiaji wa bidhaa hizo hapa nchini. Akiongea na Kurasa wakati wa mkutano wa wadau wa gesi na mafuta nchini Tanzania unaohusisha wawekezaji wa ndani na nje ya nchi, meneja mawasiliano wa EWURA Bwana Titus Kaguo amesema kuwa kuongezeka kwa wawekezaji kunaleta ushindani katika soko, hivyo EWURA kama wadhibiti wanapata nafasi ya kupanga bei kutokana na ushindani.
Kwa hiyo unapokuwa na mikutano kama hii, malengo makubwa kwanza ni kuwavuta wawekezaji, ambapo na EWURA naye kama mdhibiti ana mchango wa kuhakikisha katika sekta kunakuwa na wawekezaji. Sasa EWURA anaingieje? Kwamba anatengeneza mazingira mazuri kwa mwekezaji kuja. Kwa mfano, akija mwekezaji ambaye atahitaji kupangiwa bei, asichukuliwe muda wake mwingi sana mnajadiliana bei na kwendeje. Lakini pili, kwa kuwa wawekezaji wenzetu wamekaa katika nchi ambazo zimeendelea, wakishasikia kwamba kwenye nchi wanayoenda kuna mdhibiti wa sekta fulani, wanafurahia sababu wanajua kutakuwa na uwazi, kutakuwa na uhalali na kutakuwa na usawa.
Wakati huo huo, serikali ya Tanzania imetakiwa kusimamia sera za uwekezaji nchini ili kuwasaidia wazawa kupata ajira kutokana na kazi ambazo zinaweza kufanywa na wazawa lakini badala yake zinafanywa na wawekezaji. Hayo yameelezwa na wawekezaji wazawa wanaofanya maonyesho ya huduma zao katika mkutano wa wadau wa gesi leo jijini Dar es Salaam.
Hakuna haja kampuni ya America eti ndio inafanya welding au kampuni ya kutoka wapi. Hakuna. Watanzania wenyewe tuhakikishe at least 70% mpaka 80% ya pesa hizi zinabaki hapa. Kwa sababu ni pesa zitakazokatwa ili waanze kugawana faida na system. Lakini zikikatwa wakasema kwamba hizi tulizitumia kumbe zirudi kwao, ina maana sisi tutakuwa losers. Kumbe zimetumika hapa lakini kumbe zimepita kurudi kwao. We won't gain anything.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Mama Grace John ambaye mtoto wake Noreen anakabiliwa na matatizo ya kiafya ambayo kwa mujibu wake tatizo lake limeshindikana kutibiwa nchini, anaomba msaada wa serikali, taasisi na mashirika ya dini na watu binafsi kufanikisha matibabu ya mtoto wake huyo nje ya nchi. Akiongea leo kwenye ofisi zetu jijini Dar es Salaam, mama huyo anayetokea Morogoro amesema awali mtoto Noreen aliota vitu kama pembe kichwani na kufanyiwa operesheni katika hospitali ya KCMC, na baada ya hapo ngozi yake ilikuwa na madoadoa pamoja na kutokea vidonda. Mama Grace amesema baada ya kuona hali ya mtoto wake inaendelea kuwa mbaya, amemleta Muhimbili na kupatiwa matibabu na dawa na kuruhusiwa, lakini bado hali ya mtoto wake imeendelea kuwa mbaya, na aliporejea Muhimbili ameambiwa tiba ya mtoto wake imeshindikana nchini.
Mimi naomba serikali inisaidie au watu jamii wananiona wanisaidie huyu mtoto apelekwe kokote akatibiwe. Mwanangu anateseka sana, hali sio nzuri.
Msaidie msaada niende hospitali.
Unajisikiaje kwa sasa?
Nijisikia vibaya.
Pole. Umeanza kuumwa tangu lini, Norina?
Tangu nilipokuwa mdogo nilikuwa na manyoya kama chui.